Mkono wako wa kuume juu, lakini samehe, msamehe yule mtu aliyekuharibu moyo wako. Baba, nakushukuru kwa muujiza wa msichana huyu kusoma. Sante kwa sababu adui atafanya chochote katika maisha yake. Pokea neema ya Mungu ukaishi. Amen. Nenda. Mama yuko wapi? Yuko Dodoma. Kwa nini hauko naye?
Waliachana na baba.
Baba yuko hai. Unampenda? Uko tayari kumsamehe kwa yale aliyoyafanya kwa mama yako? Alafu futa yale maneno ya kusema kama ndoa ni hivi mimi sitaolewaga. Wewe utaolewa tena na mwanaume wa Kigoma. Wanaokuja wengi sasa kukutongoza ni mapolisi na watu pia wa Kigoma. Mapolisi, wanajeshi na watu wa Kigoma. Uipendi kazi ya jeshi? Unaipenda sana. Nikikukumbatia umeenda jeshini. Kwa sababu mimi ni mwanajeshi mstaafu, mimi naona hawa wanajeshi wanakufuata kwa sababu katika ulimwengu wa roho wewe ni mwanajeshi. Na unapenda ile kazi na utaenda hata kama unasema sijasoma. Kuna majeshi mengine sio mpaka uwe na elimu kubwa. Amen. Wanajeshi wanakuja na Mungu atajitwalia utukufu. Unafanya nini sasa hivi? Ya ndani. Au ipendi? Au ipende? Uitaki kabisa. Sasa kama bosi wako yuko hapo itakuwaje? Kwa jina la nani? Bosi amekosa mfanyakazi. Kasema amina. Inua mkono wako juu. Ni Mungu wa upendo. Kazi ile uhitaji Mungu anakupa nyingine kwa ajili ya utukufu wake. Baba, asante kwa muujiza wa kazi. Pokea neema ya Mungu. Natamka baraka na ukaenda kwenye kazi ya jeshi unayoipenda katika jina la Yesu. Njoo. Mimi mwenyewe natamani watu wakuwa wanajeshi. Rudi, nenda kawe mwanajeshi. Inua mikono yako juu. Nimekuita hapa nikuombee tumbo la hedhi. Ili tumbo sio la kimungu, ni mambo ya nguvu za giza, mauchawi, nguvu za giza. Kwenye familia kuna mtu naye alikuwa anaumwa hilo tumbo. Pepo uliyeshika tumbo la huyu, ondoka kwa jina la Yesu. Siku zitakazoingia sasa hazitoleta maumivu tena. Ondoka! Ni tumbo la mapepo. Toe msichana mwenye t-shirt nyekundu. Ni tumbo la nini? La mapepo. Wewe ambaye unakuwa unapata damu ya mwezi unaumwa, kimbia hapa mbele. Kama Nabii Oliver huwa haumwi na wewe hautoumwa tena. Kimbia hapa mbele. Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema,
Damu ya mwana kondoo inanena mema.
inanena mema,
Inanena mema.
inanena mema,
Inanena mema.
inanena mema, inanena mema, damu inanena mema.
Inanena mema. Waimbie.
Damu ya Yesu inanena mema, inanena mema.
Damu ya Yesu ina nguvu. Waambie imo nguvu ndani ya damu ya Yesu.
Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu ndani
Uwe mzima,
mwa Yesu.
hautoumwa tena.
Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu ndani mwa Mwana Kondoo. Imo nguvu, imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu ndani
Mwache ondoka. Ondoka.
mwa Yesu. Imo nguvu,
Kila uliyemwamini. Mimi naona kuna mtu alikuleta huu mji, haukuwa kwenye huu mji, ulikuwa kwenye mji mwingine, na alikuahidi atafanya nawe mambo makubwa, lakini amesababisha leo unaishi maisha ya maumivu na kilio. Hujui utakula nini, hujui utakurudi vipi kule. Amekutengenezea aibu kwenye familia, hakuna hata mtu mmoja anayekukubali. Hiyo nguvu ya kishetani inakuachia. Toka kwa jina la Yesu. Mwache msichana. Ondoka kila jini uliyeingia ndani yake kwa jina la Yesu. Damuni mwa mwana kondoo uko uweza. Mwache,
Uweza, uweza, uweza wa ajabu.
mwache. Yeye ameumizwa sana. Achia moyo wake. Ameumizwa sana.
Mwa Yesu kuna uweza,
Achia moyo wake katika jina la Yesu. Maumivu ondoka.
uweza ajabu. Ndani mwa Mwana-Kondoo.
Kuna baraka, baraka, baraka za ajabu.
Ndani mwa Yesu
Kuna baraka,
kuna baraka, baraka, baraka za ajabu.
baraka, baraka.
Ndani mwa Mwana-Kondoo.
Bwana amekutendea nini? Njoo dada, yule pale. Usiende kuchukua hela ya kukopa. Mungu ni tajiri, ana fedha. Njoo, usiende kuchukua fedha ya kukopa. Usiende kuchukua nini? Fedha ya kukopa. Uliwahi kutumikia Mungu? Unaendelea au umeacha? Unaendelea kutumikia Mungu? Unafanya kazi gani?
Nikasoma JKT.
Umesoma JKT?
Nikasoma JKT.
Ah, wewe ni afande. Umeajiriwa wewe pale? Wanakulipa mshahara kwa mwezi? Uliwahi kumtumikia Mungu? Bado unaendelea? Umeshaolewa? Usihame pale unapoabudu. Usihame, kuna baraka yako pale. Endelea kutumika pale. Usiende kukopa fedha kwa ajili ya kufanya biashara. Wewe sio mfanya biashara kabisa. Yaani ukishika biashara imekula kwako. Huko huko kwenye huduma ya kimungu. Mwana kondo. Mama yuko wapi?
Mama yuko mkoani hapa nina
Mtoto sio mtoto wako uliyepewa umwangalie, umemchukua au nyumba ni ndogo? Kuna mtoto unatakiwa ukae naye. Unasema nyumba ni ndogo. Baada ya ibada mnione. Kanisa, nyosha mkono kwa huyu mwanajeshi. Ni mwanajeshi wa kiroho. Baba, nakushukuru kwa muujiza. Amekubali kuendelea kukutumikia katika jina la Yesu. Kanisani unafanya huduma gani? Ulikuwa unaimba. Unaweza kutuimbia pambio? Praise ni nini na mwanakwaya ni nini? Ni vitu viwili tofauti. Pigieni makofi mwanakwaya. Shida zako, mateso yako yamekwisha, usimsumbue Mungu. Nenda na amani. Mateso yake yamekwisha, usimsumbue nani? Na wewe pia.
Amen.
Wewe umeumizwa sana. Kila uliyemtegemea amekuacha. Ni mwanzo mpya. Mungu anaenda kukumilikisha nyumba yako mwenyewe. Hautokaa tena kwa marafiki. Na utarudi kwenye familia na watakupokea kwa jina la Yesu. Wanakupokea.
Upendo, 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 upendo.
Upendo,
Upendo, upendo, upendo, upendo.
upendo,
Upendo wa Yesu.
upendo,
Upendo, upendo.
upendo,
Upendo wa Yesu.
upendo, upendo wa Yesu, upendo, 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 upendo wa Yesu.
Nani alikuwa anavuta? Nani alikuwa anavuta? Nani alikuwa anavuta? Eh? Nani alikuwa anavuta? Huyo huyo. Kaa pale pale. Nani alikuwa anavuta? Ni nani alikuwa anavuta? Eh? Nani alikuwa anavuta ile?
Ndio.
Njoo niachilie fedha sasa.
Amen.
Njoo. Bado anaendelea au ilikata? Ilikata. Bado anaendelea. Umeacha eh? Umeokoka eh? Umesimama sasa. Unahubiri Injili? Au hubiri?
Ndio kwanza nafika.
Una mke? Njoo nikutamkie baraka. Ile nguvu iliyokutoa kwenye sigara inakupa mke mzuri.
Amen.
Ulitakiwa ufanye kazi kwenye kiwanda fulani, lakini adui akapindisha hatima yako kwa sababu umemwamini Yesu ni mtenda miujiza. Mimi naachilia fedha ukajenge, utoke kwenye aibu. Wewe ni mtoto wa ahadi. Mama yako alikuomba kwa Mungu. Kwa hiyo hakuna mtu atakayeweza kukuua wewe. Baba, nakushukuru kwa muujiza wa huyu mtu. Asante kwa kumpa mtaji mzuri wa biashara na mke atakayemheshimu.